Kwa majina naitwa Miriam Njeri Kamau, na mimi ni survivor of human trafficking, mwenye nilitrafikiwa in India. I was trafficked as for sex trafficking. How I got myself here ni after Form 4 and you know the pressure and the vulnerabilities of being poor and wanting to make it in life. So nikajipata nimeenda India through a friend actually, mi sikuenda na agencies. So this to say even the people closest to us actually play a part. So niliambiliwa this opportunity na my friend mwenye aliniambia naenda kufanya kazi ya hoteli, which was not it. Na yeah, that is even though nilijipata India, nikatrafikiwa kwa sex and it went for a while before nipate help. I was able to call my family back home 'cause sikuwa nimenyang'anywa simu and all that. Na I was referred to the embassy, High Commission in India, na nikaenda huko, and when I was there, I got in contact with HEART, Awareness Against Human Trafficking, na ndo walinirudisha Kenya. When I got to the airport, the kind of people that came for me, you could tell by the kind of the conversations they were having, their personalities, the kind of way they are dressed, you could tell this was a dupe. So when I was in the taxi, so from the airport to the place that I was supposed to be staying, and the conversation they were having about how I'll be handled by the Nigerians and all that, yeah, it was it. So from the conversation you could tell, and she's so small to be handled by Nigerians and yeah. Kwa ile hostel yenye nilikuwa brothel, tulikuwa wasichana wanne, wenye walikuwa men, kuna wenye walikuwa mbele yangu, so mimi ndo nilikuwa wa mwisho na mimi ndo nilikuwa namaliza, so kwa hiyo brothel. But then there are so many, 'cause kuna hiyo brothel, kuna ingine, kuna ingine. I would say I met around 50, 60 Kenyan girls in India. After nimejipata kwa hiyo situation, unajua kuna kwanga na hiyo confusion ya you don't know what to do, you don't know where to go, you don't know who to contact, you don't know who to trust, okay? So after a while, nilijaribu kupotea. I tried escaping for the first time, and the officers there, I don't know if it's because of the language barrier or anything, they took me back to the trafficker. And then for the second time, for me to escape, I actually had to call my family back in Kenya, and they are the one who gave me the idea of the embassy because I didn't have the idea. So I went to the embassy, or rather I escaped from that place. So I went ni kama naenda job, and then I went to the embassy and they took me in. And then they had to call my traffickers na kind of threaten them because they know they are there illegally to kurudisha my documents. Yeah, and then so after they returned my documents, HEART Kenya, we got into contact with HEART Kenya, and they are the one who repatriated me back to Kenya. I am a chairperson at Survivor Network Kenya, which is a network that is made and formed by survivors like me. So we are survivors of human trafficking, child labor, modern slavery, and forced labor. We decided to come together so we could, through our experiences, we could inform policies, their policies, but having survivors inform them and work on the policies, it makes it easier and it makes more sense for other survivors who are at the ground. So we are a network that are there to inform policies and advocate for better policies and advocate for empowerment of survivors that are coming back in Kenya. I'd say first, people are going, there's the lack of awareness, especially in the rural areas. So a lot of awareness is in the urban areas, okay? So you find now the traffickers are targeting the people who do not have this information. And if you do not have this information, you'll find yourself there, okay? And I'll also say our policies in Kenya are so good. There we have so good, very good policies. What we need is better implementation. So from us, from the CSOs, from the government, and from the community at large. Migration si mbaya, but look for better migration. When you're migrating, look for information. Usiende tu. When you're told there's this agent, please confirm their apps, the information is there, there's NEA, there's Kapea, there's this all this information. So before you go, before you decide to travel, Please ensure that whoever is taking you out there is legit. And in case you're there and you're stuck or anything happens, these people are able to help you or bring you back.
Kwa majina naitwa Edith Murogo. Mimi ni mwanzilishi wa the Center for Domestic Training and Development, and I am also the Goodwill Ambassador of the Network Against Human Trafficking and Smuggling of Migrants in Kenya. Kusema ukweli, mnajua that a lot of school leavers hawana opportunities za kazi. Sana sana our school leavers wale hawaja kuwa lucky kupata any skill. Mtu hana any skills to promote employability. Unapata sana sana hao ndio sana wanakuwa victims wa human trafficking au victims wa rogue agencies. So message ile tungewaambia before mtu aende, tafadhali tafadhali ingia kwa website ya National Employment Authority ndio uweze kupata information on the agencies wale wako accredited na government. Government at least imefanya kazi yake ya kujaribu kuaccredit ethical recruitment agencies. So hao ma agencies ndio tuna trust that wanaweza kupelekana kwa zile kazi ziko halali, wanakunegotiatia, wanakupeleka vizuri, wanakushughulikia ukiwa huko, na kama uko na shida yoyote, kuna vile wana work na government hata kukurudisha. So tungeambia watu sana, wachana na mabrokers, because kuna watu wako pale wanakuja wakigonga milango ya watu. Hawa tunawaita brokers na rogue agents. Wanakuja wanakupatia the wrong information, wanakudanganya about these opportunities, wana sugarcoat, wanasema for example kazi ya nyumba utalipwa 100,000 Kenya shillings. Huo ni uongo. So tuache kusikiliza hawa watu, tuende kwa website ya NEA ama kwa ofisi yote ya serikali ile iko karibu na wewe, uende ukaombe information hapo, ndio uhakikishe that huyu agent anataka kukupeleka ni agent ule ako licensed na that hata kutraffic kabisa. Sana sana kuna changamoto nyingi sana zile wana face, na zingine ni kama wanalipwa mishahara midogo. So tumekuja kulearn that Wakenya wetu ndio wanalipwa pesa kidogo sana. Countries zingine, wafanya kazi wa countries zingine kama the Philippines, serikali yao imeweza kuwabagainia pesa mzuri, kwa hivyo wao wanalipwa vizuri, wanatunzwa vizuri na serikali yao. Serikali yao imeinvest mpaka na shelters na labor attaches, watu wa kuwatunza na kuwasikiliza. Watu wetu tuko na labor attache moja, hakuna system ya kuwasikiliza wakiwa pale na kuwasaidia, na pia mishahara ni midogo. Kitu ingine unapata wanatuma pesa huku nyumbani, hizo pesa unakuta hakuna njia mzuri sana za kuwasaidia pesa zao walipwe na zifike nyumbani. So kuna wengi wanafanya kazi na hawalipwi pesa zao. Kitu ingine kubwa sana kwa upande wa changamoto ni language. So unapata kule ni Warabuni, watu wanaongea Kiarabu. Watu wetu hapa wakienda kule sana sana wanaongea Kiswahili na Kizungu. So hiyo nayo inakuwa changamoto kubwa sana. So kwetu sisi tumekuwa tukijaribu kuintervene kwa hizi changamoto. Kwanza siku hizi tunawafundisha mpaka Kiarabu. So tuko na wale wameenda Warabuni na wakarudi, au ndio pia tuna engage kama walimu ndio wafundishe hawa wengine kuongea Kiarabu.